Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya chama hicho Mikocheni jijini Dar es Salaam siku ya Februari 12, 2025 amesema tunaposema bila mabadiliko hakuna uchaguzi tuna maana gani? Tuna maana kwamba kusipokuwepo na mabadiliko yanayohitajika, mfumo wa uchaguzi utafanya kila tunaloweza kwa nguvu tulizo nazo kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu haufanyiki mwaka huu. Hatuzungumzi kususia uchaguzi, hatutasusia. Tutaenda kuwaambia Watanzania, tunaiambia jumuiya ya kimataifa na tunawaambia walimwengu kwamba kama CCM na serikali yake haipo tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi ili kuhakikisha uchaguzi huru na haki, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Ndiyo maana ya no reform no election, bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Ninataka iwe wazi hapa, huu sio uamuzi wa mwenyekiti mpya wa Chadema Tundu Antipas Lissu. Huu ni msimamo wa chama kama tulivyowekwa na viongozi wake wa juu ya katiba, kamati kuu, baraza kuu, mkutano mkuu wa taifa. Kwa hicho ndicho ambacho Lissu ameweza kukizungumza. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu wa kwanza sema hakuna sababu ya kushiriki uchaguzi ambao wagombea upinzani wanaounguliwa na wanaobaki kwa uchache nao hata wakishinda hawatangazwi, wanatangaza wagombea wa CCM. Unashiriki vipi uchaguzi ambao ndugu zetu wanauawa na CCM na kushinda hatushindi? Ni kuhanithi tu unaweza kushiriki. Mwingine anasema kwamba nchi yetu ipo salama, lakini matumbo ya watu na uroho wa madaraka wanataka kutuchafulia nchi yetu. Mtu mwingine anasema hiyo ni uongo mtupu. Mwingine anasema uroho wa madaraka ndio unaopelekea kuwepo kwa ajenda dhaifu kama hizi. Huwezi sema unahitaji mabadiliko pasipo kusema mabadiliko yapi unahitaji. Watanzania tunafahamu njia sahihi ya kupita, hatuendeshi na njaa za madaraka ya watu fulani fulani hivi. Ninasema kweli watu wanatafuta kuonewa huruma. Sasa sisi tunataka maendeleo na haya maendeleo yanaletwa na viongozi hao hao wanaochaguliwa na mfumo wa siku zote. Mwingine anasema tunawasubiri, jitoeni akili tu Watanzania. Ningependa siku hiyo yeye Lissu na familia yake yote wawe mstari wa mbele, tunaonyesha kilichomtoa kanga manyoya. Mwingine anasema mara zote mmekuwa mkitumia pointi ya kususa na kujitoa na kutoshiriki ili kutafuta huruma ya wananchi, mkijenga hoja kwamba mnaonewa. Safari hii mtabaki wenyewe, kula kwanza, mabadiliko baadaye. Mwingine anasema kwamba kumbe sasa wanatambua vikao vikuu vya chama, mbona alikuwa anapiga maridhiano ambayo nayo ilikuwa ni baraka za vikao vikuu vya chama akiwa makamu mwenyekiti taifa. Kweli mtoto akilia wembe mpe ajikate, tupo pamoja, tuendelee. Mwingine anasema kauli hiyo sio tu kwamba sisi si kweli, bali pia ni upotoshaji mkubwa, sio na msingi wowote. Mwingine anasema election sio haki ya chama cha siasa, election ni haki ya Watanzania. Nafikiri kama chama cha siasa hakitashiriki uchaguzi tena kama kimoja, basi wananchi tutashiriki kwa vile vyama visivyokuwepo hivi. Mwingine anasema huyu ashapagawa, hatutaki uvunjifu wa amani, gusa achia, twende kwao, uchaguzi mkuu utabaki pale pale. Mwingine anasema kwamba mzee wetu huyu ashavurugwa na uchaguzi, achukue chama chake wakae pembeni na tuone namna ambavyo amekuwa akipiga makelele. Mwingine anasema kwamba rais wetu yupo kuhakikisha nchi iko salama na kuruhusu vita iendelee nchini haiwezekani. Mpo kuchochea uvunjifu wa amani, mnataka madaraka kwa nguvu. Mwingine anasema demokrasia inajengwa na kushiriki, ni kwa kususia kusema hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, ni kukwepa uwajibikaji wa kisiasa. Mabadiliko ya kweli huletwa kupitia ushiriki na ushindani wa hoja, si kwa vitisho vya kususia uchaguzi. Mwingine anasema kama katiba ni ya kwako, wewe endelea kuomba reform, tutakureform wewe ili kuheshimu katiba yako, halafu baada ya hapo utakuwa na akili timamu sasa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.